Watu wengi siku za leo, watu wengi japo wanasema kwamba wamesha kwisha kumpokea Yesu Kristo, bado wamekuwa giza, bado wanaishi katika giza. Na hawa ni hawa hawa ambao wanajiita warokore, watu ambao walishakwisha kuokoka na kumkabidhi Bwana Yesu Kristo maisha yao. Cha kusikitisha na cha kushangaza, siku zote wanaenenda katika giza, wanatenda matendo ya giza, wanafuata matendo ya giza, wanasema mambo ya giza, wanashiriki matendo ya giza katika maisha yao ya kila siku, na wamesahau kwamba kumpa Yesu Kristo maisha yako ni kubadilika na kuwa nuru katika Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa mpendwa, unajua wazi kwamba siku hizi ni siku za hatari sana, ni siku mbaya sana sana, na ndio maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tuweze kujua au kutafuta ni nini impendezayo Bwana Mungu. Lakini watu wengi siku za leo wanafanya kinyume, wanatafuta au wanajaribu kujua ni nini isiyompendeza Mungu. Yaani kwa lugha nyingine, wanaendelea kutenda mambo mengi ambayo ni chukizo mbele za Mungu aliye hai. Sijui ndugu na wewe mtazamaji umesimama wapi? Maana neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sisi inatakiwa tuwe nuru, japo wakati fulani katika maisha yetu tulikuwa ni giza. Neno la Mungu linatuambia wazi tuwe nuru. Sasa wewe hapo ulipo, unaponitazama, unaponisikiliza katika siku ya leo, sijui wewe umekuwa nuru au wewe ni giza. Umevaa giza matendo yako, umevaa giza mwenendo wako, umevaa giza katika yote unayoyafanya, unayoyasema. Pendwa, wewe ni giza, ni giza. Lakini sasa shida ni kwamba hautambui wala haujui. Sasa siku ya leo mpendwa, ni bora ukabadilisha maisha yako, ubadilike na uwe nuru, na giza umwachie shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji na wewe msikilizaji, popote pale ulipo, ninapenda nikukaribishe katika siku ya leo kuweza kuungana nasi tunapokuletea ujumbe wa neno la Mungu. Kumbuka siku zote tunakuletea habari njema za ufalme wa Mungu, na habari njema hii inakufikia moja kwa moja kutoka chaneli hii ya Nuru ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Maana mpendwa, neno la Mungu linatuambia wazi kwamba sisi inatakiwa tuwe nuru. Iwe ni nuru mpendwa, na inatakiwa tuishi maisha matakatifu. Sasa mpendwa, nina furaha sana kuwa pamoja na wewe katika siku ya leo ninapokuletea ujumbe huu, ili kwamba tuweze kuimarishana na kusaidiana katika safari hii ya kwenda mbinguni, ya kwenda mbinguni. Mpendwa, kama kuna kitu ambacho mwovu shetani hakitaki na hakipendi ni wewe kuweza kuurithi ufalme wa Mungu. Maana urithi wako wa thamani kubwa sana mpendwa ni huu urithi ambao ni wa ufalme wa mbinguni, au katika ufalme wa mbinguni na sio hapa duniani. Ya duniani yote haya ni mavi mpendwa. Uwe na vitu gani, uwe na mali kiasi gani, kama hakuna Yesu mpendwa, nakwambia wazi siku ya leo kwamba hayo ni mavi, ni takataka, hakuna faida yoyote. Wewe utende kazi za namna gani, utumike miaka mingapi ukiwadanganya watu eti unamtumikia Yesu na kumbe unamtumikia Mungu ambaye ni tumbo lako. Pendwa, nakwambia hayo yote hayatakusaidia kwa namna yoyote ile.
Na ndiyo maana siku ya leo nimekuletea ujumbe huu unaokuambia kwamba uishi katika njia za Mungu na sio njia za shetani. Mpendwa, ujumbe wa leo unakuambia kwamba uishi katika njia za Mungu na sio njia za shetani wala za wanadamu. Maana watu wengi siku za leo ukitazama, ukichunguza, utaona kwamba wengi kabisa wanaishi njia za shetani, na kama sio njia za shetani, wanaishi njia za manabii wao, wanaishi njia za mitume wao, wanaishi njia za wachungaji wao, wanaishi njia za maaskofu wao, wanaishi na kufuata mienendo na taratibu ya dini zao. Tena unakuta ni kinyume kabisa na maandiko matakatifu. Na wewe unaweza kuwa ni mmoja kati ya watu hawa, kwa sababu naona mchungaji wenu amesha kuwa ni maarufu sana, anajulikana, anahubiri mataifa yote na nchi zote. Kwa hiyo hata akisema mambo ya upuuzi na uongo, akiwapa taratibu na mwongozo wa kwake, mnaamini tu. Yaani kwa kuwa amesoma, amesomea mambo ya theolojia, ametumika miaka mingi, anachosema ni sahihi. Pendwa, ambaye anasema na wewe na wakati wote ni sahihi, ni maandiko matakatifu, ni neno la Mungu, neno la Mungu na sio mwanadamu. Maana watumishi wengi, warokore wengi, Mungu wao siku za leo ni tumbo zao, matumbo. Sasa wewe ambaye umekaa hapa ukiamini kwamba amesema huyu, kwa hiyo mambo yote ni sawa, utakuta unaongozwa na unafuata njia za mwanadamu, na mwisho wa siku utajikuta unamfuata mwovu shetani. Nasema mwovu shetani, mwovu shetani. Maana watumishi wengi, utajuaje? Ni hawa watu wanaowaletea injili ambazo unashindwa hata kuelewa. Yaani dhambi leo zinaongezeka kwa kasi, yani mwendo kasi, kama zile treni zenu za mwendo kasi. Sasa na watumishi wamefocus kwenye kutoa, na mimi siku ya leo nataka nikwambie, toa sadaka zote na michango yote kama hauna Yesu, kama haujamkabidhi Yesu maisha yako, kama wewe hauishi katika njia za Mungu, yani hakuna faida yoyote, hawezi kufaidika kwa lolote. Hayo ni matendo ya mwili, na matendo hayo yako ya mwili, mpendwa, hayo ya kimwili ndio yatakukosti maisha yako. Maana wengi wanaomba, oh, matendo yako wewe fanya hivi. Hapana, alifanya Yesu Kristo. Kwa hiyo wewe ni kuishi ndani yake, uishi maisha matakatifu, ishi maisha matakatifu, sio kuishi unavyopenda. Anakwambia uwe nuru, uwe nuru. Siku za nyuma, kipindi kile mwanzoni, wewe ulikuwa giza, giza mpendwa. Na ndio maana kama wewe una Roho wa Mungu, yani Roho Mtakatifu anaishi ndani yako, ndani yako wewe umekubali kwamba umekubali na ukafanya mwili wako kuwa hekalu la Mungu aliye hai. Kwa lugha nyingine, Roho Mtakatifu anaishi na wewe, anakaa ndani yako, ndani yako mpendwa, ndani yako, ndani yako mpendwa, ndipo utaweza kuishi njia za Mungu, kutenda mapenzi ya Mungu, kuyafuata au kufuata na kuzitii amri za Mungu. Yesu Kristo atuambia haya yote yako wazi. Cha kusikitisha, watu wengi siku ya leo mnafuata ya wanadamu, mnafuata yale wanadamu wanayosema, wanayowaambia.
Siku zote, siku zote. Na ndio maana ujumbe huu wa leo pendwa umekuja ili kwamba wewe ujichunguze hapo ulipo, ufanye uchunguzi wa kwako mwenyewe. Yaani uchukue muda ukae chini uwaze na ufikirie, uchukue muda wa kuomba, umuulize Mungu, hapa kweli nilipo mimi nafuata mwanadamu au nafuata njia za Mungu? Maana leo nimeona wazi, yaani najua naongea na mtu, na ninyi ambao ni wafia dini, ninyi ambao mnawatii wanadamu. Hey, unatii wanadamu kwa kuwa ni fulani, profesa fulani, yani majina ya heshima heshima hivi, kuonyesha kwamba huyu mtu ana uzito. Utasema sasa, wewe unasema tusiwa waheshimu watumishi wa Mungu. Pendwa, mimi sijakwambia hivyo, lakini mtumishi yeyote ambaye ni wa kweli hakubali kuchukua heshima ya Mungu, heshima anayostahili Mungu, anayostahili Yesu Kristo, hatakubali. Mwanze kuwaita mababa wa kiroho, mama wa kiroho. Mtu anakuzaaje katika roho wewe? Eti mimi kuhubiri wewe ukaja kwa Yesu, mimi si baba yako wa kiroho. Haya mambo mnaanza kuyatoa wapi? Hayo mambo mliyasoma kwenye Biblia gani? Wawe baba yenu wa kiroho. Na ndio maana yani mnaonekana kama wao. Hata roho mliye naye ni roho wa baba yenu wa kiroho na sio roho wa Mungu aliye hai. Roho uliye naye ni roho wa mama yako wa kiroho, sio wa kutoka kwake, maana yeye ndiye anayetujaza. Anakuja akikujaza wewe, haufuati njia za wanadamu, hautafuata maagizo ya mwanadamu, utafuata na kutenda mapenzi ya Mungu aliye hai. Na ndio maana unapoomba utasema, Baba yetu wa mbinguni, na jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe katika maisha yangu na hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni. Lakini wengi wenu, ndio maana hawa baba zenu wa kiroho, mama zenu wa kiroho, manabii zenu wa feki, maaskofu zenu, mitume wenu, anakwambia mimi ndio nina upako zaidi, hauwezi kupata chochote kutoka kwa Mungu bila kupitia kwangu. Unamuuliza, umesemaje wewe? Umesema nini? Hiyo ulisoma katika Biblia gani? Na ninyi kwa kuwa ni vipofu, hawa watu wanaambia maneno haya na mnaitikia abe, naam, tupo, tutakuja tu, tutapanga mistari tupokee kutoka kwako. Watakosaje kuwanywesha chumvi iliyochanganywa na mikojo ya ng'ombe huko? Watakosaje kuwanywesha takataka, mafuta, watu wenye akili timamu? Afu mnasema ni watumishi wa Mungu wana upako, na nyinyi wamewabadilisha mkawa misukule na mapepo mapepo wa namna fulani. Sasa toka katika njia za wanadamu, anza kutembea na kufanya na kutumika katika njia za Mungu. Njia za Mungu mpendwa, sio wewe ufuate wanadamu au unamfuata shetani. Ni watu wengi wameokoka, yani wanajidanganya wao wenyewe, wanajidanganya. Oh, nilishakwisha kuokoka, nilishakwisha kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini ukitazama hawajui kutofautisha hata mtu anaposema ya ujinga ujinga ya kidunia, maana hata wao wenyewe wanaishi kidunia zaidi. Wataanza kuambia wewe Umeokoka kweli ukapitiliza. Lazima tupitilize katika mambo ya Mungu. Mbona dunia mnapitiliza mpaka mnabadilika na kuwa kama shetani, kama shetani. Kwa hiyo kwa Mungu ndio mbakie nusu nusu. Yaani Mungu ndio akuchezea chezea. Na nikwambie siri, wanadamu leo, watumishi wengi wameshamzoea Mungu kweli kweli, na ndio maana hawana aibu, hawaoni hasara kubadilisha maandiko, wanakuhubiria injili za kwao na mawazo yao. Wameshamzoea Mungu, wamemzoea Mungu. Na kuzoea mambo ni shida kubwa sana. Watu wakizoeana, mwisho wa siku wanachokana. Hata kwa mfano kwenye ndoa, yani mkizoeana, mfano mpendwa, ukitazama watu ambao ni wachumba, kwenye uchumba unakuta bibi na kijana hawajazoeana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo hawayafanyi kwa sababu hawana mazoea, lakini wakishazoeana, yale ambayo walikuwa hawayatendi anayafanya mbele ya mtu yule. Kwa hiyo na watumishi wengi wameshamzoea Mungu mambo. Yani wewe utajuaje kwamba mtu ameshakwisha kumzoea Mungu? Ni rahisi sana. Wewe hata wewe mwenyewe unanisikiza siku ya leo, utajuaje kwamba umemzoea Mungu? Umemzoea Mungu kwa sababu yale ambayo uliyaacha ulikuwa unaona kwamba yananuka, yale ambayo wewe ulikuwa unayaita dhambi, siku za leo unasema asio dhambi kivile. Asio dhambi kivile. Vaa upendavyo, sema upendavyo, tembea upendavyo. Hawa ndio utajua huyu mtu ameshamzoea Mungu, akambadilisha, akamfanya kuwa binamu yake. Na ndio wengi wenu mmezoea Mungu mpendwa. Sasa siku ya leo nimeleta ujumbe huu kwamba uweze kutoka kwenye mazoea na Mungu. Ujue Mungu wetu ni Mungu aliye mtakatifu na ni Mungu mwenye hasira. Yaani tusahau ile kusema Mungu ni pendo, Mungu ni pendo, Mungu ni nini, Mungu ni nini. Mungu mwenye hasira na ghadhabu yake inawaka mpendwa, juu ya watenda maovu. Kwa hiyo tuache kumzoea Mungu pendwa, tuishi katika njia za Mungu na sio njia za shetani. Maana waliomzoea Mungu wote, hata wao ni watumishi wanaoanza kuhararisha dhambi kwamba sio dhambi hii, sio dhambi kivile. Na ndio mambo haya yanaanza kuibuka kwenye mavyuo haya, vyuo vya kibiblia, ndio wanaanza kuhararisha taratibu za wanadamu. Sijui kama umeshachunguza kuanzia Amerika, Ulaya, kaskazini, Ulaya, kwenda Australia, Afrika, huko kote na bara la Asia, watu wamemzoea Mungu. Kwa hiyo mambo kabisa ambayo yako kwenye Biblia unasoma anasema ni chukizo mbele za Mungu. Wanadamu usomi mwingi wanabadilisha, wanakwambia wewe hapana, umetafsiri vibaya. Wapendwa, hatusomi Biblia kwa usomi ulionao, maana wapo wasomi wakubwa sana. Kwa mfano Papa Francis, wewe haujasoma Biblia kumpita yeye. Najua kwamba labda kila neno anajua, na kuna vitabu vingine wameficha wanasoma huko, hata wewe hujaviona. Lakini ndiye yeye yule yule anayewaambia Waroma ni Katoliki kwamba ushoga tunaubariki. Sasa huyu ana shida, ana shida mpendwa. Huyu sio mtumishi wa Mungu aliye kweli. Hata mpendwa, kuvaa magauni meupe kutoka Kichwani mpaka miguuni, ukafunika na miguu, ule sio utakatifu. Na shetani anaweza kuvaa hivyo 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 hivyo. Sasa wewe mpendwa, na kuita siku ya leo kwamba uanze kuishi na kufuata njia za Mungu na sio za wanadamu na za shetani. Hapa tusome maandiko matakatifu katika Waefeso 5, tutaanza mstari wa 8 tufike hapa 11, alafu tutaruka mstari wa 15 kule. Nasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Anasema hivi: kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Tunda la nuru, wema, haki na kweli. Yaani kuwa na haki wewe mbele za Mungu, kwamba umeishi maisha matakatifu, wewe unasema kweli iliyo kweli tupu, sio ile ya kuchanganya na mambo mengine ya watu ambao walishavurugwa kwenye akili zao. Tuendelee kusoma. Mstari wa 10 akasema hivi: mkihakiki ni nini mpendezayo Bwana. 11 hapa, wala musishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Myakemee. Ulishaona watumishi wengi siku za leo hawakemei matendo ya giza. Kwa nini? Kwa sababu ambacho nimeona kinatokea siku za leo, watu after receiving Jesus Christ, baada ya kuokoka na wameishi ndani ya wokovu kwa muda mrefu, wamezoea. Kwa hiyo katika kuzoea wakarudi kwenye asili zao za zamani, au wanarudi kwenye asili yao ya zamani, na ndivyo ilivyo. Ndivyo ilivyo katika maisha ya wengi. Yaani wameishi kwenye wokovu muda mrefu, na ndio maana hata watu wengine kwenye ndoa anakwambia mimi nilichokana na mtu, nikaona hapana, tuachane, tuvunje ndoa. Kwa hiyo huyu amerudi kwenye asili ya Adamu. Unafikiri akiachana mtu kwenye ndoa anaenda kufanya nini? Na watu wengi mko hivyo hivyo. Unakuta mtu anaenda hata kanisani, amekaa kanisani muda mrefu na alikuwa amesimama vizuri, halafu baada ya muda anaona kanisa limebadilika, limeanza kuwa kanisa la wanyang'anyi, yaani wale ambao wanahubiri utoaji na sadaka na michango na changizo na nini. Sasa watu wanaanza kukwazika rohoni, wanajiuliza mbona michango mingi hata mimi napata shida kula nyumbani. Wanawaambia wewe leta leta, yaani msipoleta ninyi hatari. Alafu mtu kama huyu anarudi nyuma, anasema mimi kanisani bwana ni waajabu. Wewe kanisani wasikufanye urudi nyuma. Mchungaji wako, nabii wako, mhubiri wako, mwinjilisti wako, askofu wenu, nabii wako, mtume wako, na mtu yeyote asikufanye wewe auache kumfuata Yesu, uache kuishi katika njia za Mungu aliye hai, eti kwa sababu amekukwaza kwa sadaka. Lakini kama amekukwaza eti anakemea dhambi, ukaona wewe umekwazika, wewe ni shetani. Wewe unaishi katika njia za shetani, unamfuata shetani. Wewe Lakini hata nahubiria mambo ya sadaka, utoaji na nini, eti ndio unamwasi Mungu? Hapana, endelea komaa. Hakuna sababu ya kumkimbia Mungu, na hauwezi kumkimbia Mungu kamwe, hata wewe uwe binamu wa shetani. Yaani useme nilikana shetani side by side, haujamkimbia Mungu kamwe. Mungu haujamkimbia, hauko mbali na Mungu. Kwa hiyo mpendwa, ametuambia wazi hapa, atumalizie hapa. Amesema kwamba huu mstari wa 11, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee. Embu wewe mwenyewe chunguza maisha ya warokole wengi, wanaiga yale ya ufalme wa giza. Nilishasema kwamba katika ulimwengu huu, katika maisha tulionayo, pendwa, sahau utawala wa serikali yenu, serikali ya Marekani, Umoja wa Nchi za Ulaya, sijui nini, Commonwealth, mambo kama haya, sahau. Nakwambia kwamba kuna tawala mbili hizi katika maisha ya mwanadamu, na wewe lazima uchague uko upande gani. Na hata leo ninakuuliza, ulishakwisha kuchagua unaishi katika ufalme gani? Kuna ufalme wa nuru na ufalme wa giza. Ajapo wakati mwingine ufalme huu wa giza unajaribu kuigiza kuwa ufalme wa nuru, inakuwa sio ile nuru ambayo ni original, inakuwa ni ya feki feki hapa, feki feki, mpendwa. Sasa mimi hapa siku ya leo nimeleta ujumbe huu ili kwamba wewe ujue kwamba pendwa, katika ufalme wa Mungu kuna mpaka. Kuna jinsi ya kuishi katika ufalme wa Mungu. Hauishi kwa kusema oh, haki za binadamu, haki za wanawake, haki za nini, haki za magays, haki za malesbians, haki za mashoga na manini na marawiti. Pendwa, kwa Mungu hatusemi hivi. Tunaishi kwa kufuata mapenzi ya Mungu na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Tunaishi kwa kutii amri za Mungu. Cha ajabu siku za leo wanadamu watakwambia wewe usipomtii askofu wenu au mchungaji wenu au nabii yako au nabii, wanasema hawezi kwenda mbinguni. Umesema nini? Umesema nini? Kwa hiyo hawa ni wale watu wanaowafanya muishi kwa kufuata njia zao, mapenzi yao, amri zao, maelekezo yao na utaratibu wa kwao wao wenyewe, hata ikiwa kinyume na maandiko matakatifu. Pendwa, hiyo sio kweli, hiyo sio kweli. Watakwambia eti maandiko yamesema eti kile ambacho kimefungwa duniani kimefungwa na mbinguni. Sasa wewe utafungaje kile Mungu ambacho amekifungua? Maana wanapoongelea haya mpendwa, wanaongelea kufunga mambo ambayo ni ya ulimwengu wa giza. Ya Mungu hayafungi eti yafungike mbinguni. Yaani kile ambacho ni cha urithi wa Mungu, wewe ukitoa ukiondoe mwanadamu, unaniambia kwamba wewe una mamlaka kuliko Mungu aliye hai. Acheni kupotosha watu na injili za kijinga na kipumbavu pumbavu, taka kuwanyanyasa watu na kuwakandamiza ili kwamba wafuate amri zenu, maagizo yenu, utaratibu wenu na sheria zenu za kidini. Wanashindwa kuishi katika njia za Mungu aliye hai, na mwisho wanafuata njia zako wewe askofu. Unajua wakikaa pale, yani unaonekana ni zaidi ya Yesu. Yesu ambaye alikuwa halali, anatwanga miguu toka Galilaya kwenda Kapernaumu.
Toka huko anaenda Jeriko, Yerusalemu, wapi? Lakini maaskofu wamekaa wanatoa amri na utaratibu na kanuni na mafomula mengine ya ajabu ajabu. Eti wanaongozwa na Mungu, eti naomba. Unaomba, kitambi kinazidi kusogea kila siku. Kuna inchi mbili zinaziongeza, inchi mbili kila siku. Eti unaomba, unafunga. Acheni wapendwa. Sasa akasema, akatuambia wazi, tumalizie hapa mstari wa 15. Akasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima. Kwa hiyo anasema mpendwa, msiishi au msienende kama watu ambao hawana hekima. Anasema bali muwe na hekima, na hekima. Hapa 16 anasema hivi, mkikomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Zama hizi tulizo nazo anasema ni za uovu. Sasa anakuambia usiishi kama mjinga, usiishi kama mpumbavu. Na hapa mpendwa, sio kwamba eti anaposema hivyo usiwe, maana tunaposema hekima wewe utaanza kufikiria uende ukasome upate elimu ya kidunia, elimu ya kidunia kwamba ndipo utakuwa na hekima. Hapana, tunaongelea mambo ya kimungu, mambo ya kimungu mpendwa. Ndio anakuambia, unajua katika dunia hii watu wamesoma na wamesoma kweli, wamesoma mpendwa, wamesoma, wana ma PhD, mwingine ana PhD 3 4, lakini ukiangalia ujinga anaofanya ni wa ajabu. Na ndio maana mtu mwenye hekima hapa ni mtu ambaye ana Yesu, mtu ambaye anafuata na anaishi katika njia za Mungu na sio ya wanadamu. Maana mwanadamu akianza kuongoza takuwa ni shida, utaishia kwenye hasara mpendwa. Ametuambia nyakati hizi, nyakati tulizo nazo, anasema ni nyakati za uovu, za uovu. Watu wengi siku za leo, neno la Mungu hapa imetuambia kwamba, amesema kwamba mpendwa, tuweze kuhakiki ni nini mpendezayo Bwana. Lakini watu wengi siku za leo, hata na watumishi, badala ya kuhakiki kitu ambacho kinampendeza Mungu au mambo ambayo yanampendeza Mungu, watu wengi na watumishi wengi wameanza kufanya utafiti wa mambo yale ambayo yanachukizwa mbele za Mungu, ili kwamba wawashe au ghadhabu ya Mungu iwake juu yao. Wao wanaona kwamba haya wanayoyatenda asiyochukizwa mbele za Mungu, na watakwambia wewe kwamba haya ndio mambo ya kileo, yani kwamba dunia leo ina uelewa mkubwa wa Biblia kuliko wakati mwingine wowote wa maisha ya mwanadamu.
Ndivyo watakavyokuambia wewe. Ana mtu akishasema hivyo, mwambie wewe ni muongo na ni shetani. Maana Biblia hii mpendwa, hatuisomi kwa kutumia akili tu za mwanadamu. Lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu aliye hai. Na kama wewe hauna Roho wa Mungu, utajikuta wewe ni Msabato, utajikuta mara umeshakuwa Mkatoliki, au utajikuta wewe umeingia kwenye Pentekoste wa leo ambao umeshakufa kwa asilimia zote. Mpaka na watumishi wengine wanajiita, oh, mimi ni mtumishi wa Mungu, nime nani. Lakini unavyomsikia anasema mimi ni Mpentekoste. Hii ni dini mpendwa. Upentekoste ni dini, Usabato ni dini, Uislamu ni dini, Uhindu ni dini, Mapresbyterian, Mashahidi wa Yehova, Anglican na mambo mengine yote haya, hizi zote ni dini. Na Yesu hajatuambia sisi tujiite majina haya, Mpentekoste, Muislamu, Mkatoliki, munani. Hapana, amesema tuwe wafuasi wake, wafuasi wa Yesu. Wafuasi wa Yesu. Sasa wapendwa, ani vema siku ya leo wao mwenyewe uchunguze maisha yako. Anasema kipindi kile hapo mwanzo wewe ulikuwa giza, ulipompokea Yesu Kristo, neno la Mungu linatuambia kwamba sasa mmekuwa nuru, yani umebadilishwa ukawa nuru. Kwa hiyo zaa matunda ambayo yanatokana na nuru yenyewe. Na ametuambia matunda hayo au tunda hilo ambalo linatokana na nuru, tunda la nuru. Amesema kwamba kuna haki, amesema kuna wema na kuna kweli. Watu wengi leo kusema kweli, yani kuisema iliyo kweli ni shida kwao. Wanasema hauwezi kutoboa, na ndio maana unakuta anakwambia mambo ya urokole weka pembeni, aweka pembeni, sahau, tia pembeni. Angalia kwanza interest zako. Maana watu wengi katika dunia hii wanaamini kwamba faida kubwa katika maisha ni kuwa na magari, kuwa na majumba makubwa, kupata visa ya kwenda Marekani. Wanaamini kwamba faida kubwa katika maisha ni kuwa na uwezo wa kufanya kila jambo, yaani usipungukiwe na lolote. Ndio wanaamini kwamba hapa wao wamefaidika kwenye maisha. Au ni mfanya biashara anaamini kwamba faida ni pale biashara yake inapozidi kuongezeka kila siku. Wengine naona kwamba kupata faida kubwa kwenye maisha ni kuwa msomi mwenye PhD. Na mimi nakwambia siku ya leo, haya yote bila Yesu ni mavi. Haya yote unayoyaona wewe, pata majumba, ujenge magorofa, nunue mabasi ya kifahari, umiliki makampuni, umiliki ndege, bila Yesu Kristo haya yote ni hasara kubwa na ni mavi. Hayakufaidi chochote mpendwa, hakuna faida yoyote. Mwisho wa siku utaona kwamba wewe ndiye mtu na mwanadamu mwenye hasara kuliko wanadamu wote. Wanadamu wote mpendwa, sio kama vile wewe unavyofikiria au wewe unavyodhani mpendwa. Kwa hiyo ni bora tuwekeze Muda mwingi ndani ya Yesu Kristo, tumfuate yeye na tuishi katika njia zake Yesu Kristo na kufuata na kuyatenda mapenzi yake mpendwa, na kuzitii amri zake Mungu na sio za wanadamu. Tufuate maelekezo ya Mungu na sio ya wanadamu. Maana watu wengi mnasema, sasa nitajuaje Mungu ananielekeza au anasema nini? Mpendwa, kuna njia mbalimbali Mungu anaongea na wewe, na njia ya kwanza mpendwa, ambayo ni rahisi sana, ni kusoma maandiko matakatifu. Wewe ukanunue Biblia mpendwa, maandiko matakatifu, soma neno. Usome neno mpendwa, ili kwamba upate kujua maandiko yanasema nini. Pale Mungu unaongea na Mungu moja kwa moja na sio mwanadamu. Maana Mungu kama amewezesha Biblia ikawa ndo kitabu ambacho kimeandikwa kuliko vitabu vingine vyote dunia nzima na kimetafsiriwa katika lugha nyingi kuliko vitabu vingine mpendwa, ni bora sasa na wewe uwe na ya kwako kabla hujanunua ambayo ni ya feki, ile ya mashoga. Zipo mpendwa, unakuta nyingine hata zina ile alama ya upinde wa mvua, alama ya upinde wa mvua mpendwa, wamezitengeneza na zipo. Sasa ametuambia hapo zamani, kipindi cha nyuma, tulikuwa katika ufalme wa giza, akatutoa alipokuja Yesu akatufia msalabani. Alikufa, akazikwa, na siku ya tatu akafufuka, akashinda kifo na mauti, akamshinda adui yetu. Sasa wewe kwa nini unahangaika? Kwa nini wewe unateseka? Na mwisho wa siku unashindwa na yule ambaye alishashindwa, au yule ambaye Bwana wetu Yesu Kristo alishamshinda miaka mingi iliyopita huko. Ni kwa sababu umechagua kurudi kwenye maisha yako ya zamani, maisha yako ya zamani mpendwa. Maana hata upitie wakati mgumu kiasi gani, kama utabaki ndani ya Yesu Kristo, hauwezi kushindwa na mwovu shetani. Hauwezi mpendwa. Shetani anakushinda kwa namna gani? Pale unapomkabidhi maisha yako ukaona kwamba Yesu ni mambo ya upuuzi. Na ndivyo wanadamu wengi walivyo. Hata ninyi ambao mnajiita warokole mko huko. Sasa amesema mpendwa kwamba wewe na mimi tusishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza. Wewe unajua matendo ya giza ni yapi? Ushirikina huo, uchoyo ulionao, wewe ni mchoyo wa kupindukia, mtu muovu wa kupindukia. Wewe ni mtu unayesema uongo, yani mpaka unatumia njia ambazo zinaonekana ni za Mungu, lakini bado unafanya uongo ili kwamba mtu akusaidie wewe. Wewe hapo ulipo, ninyi ndo waasherati wakubwa sana na wachafu wanaonuka, wazinzi waliopindukia, matapeli na wanyang'anyi, ndo ninyi ambao mko kwenye dini, na hakuna anayewaambia acheni dhambi wapendwa, tubuni dhambi. Wanaona kwamba ni sawa tu, maisha hayana shida wapendwa, endeleeni kuishi hivyo hivyo. Na mimi siku ya leo nakwambia mpendwa, toka, toka kwenye giza, uwe nuru, uanze kuishi katika njia za Mungu aliye hai, njia za Yesu Kristo, ukiongozwa na Mungu Baba wa mbinguni na sio kuongozwa na wanadamu. Maana siku hizi za leo watu wengi wanarudi nyuma kwa sababu wanaongozwa na wanadamu, na mwisho wa siku unachoka, maana hausomi neno. Wewe unategemea yule ndio mtumishi fulani, kwa kuwa alisoma atatuhubiria neno, anajua, anaelewa, atatafsiri wewe. Wapendwa, usome usisome, Mungu anakufundisha yeye mwenyewe. Lazima ukubali kuongozwa na yeye. Nami nakuombea siku ya leo upokee Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Asije mtu akakudanganya kwamba yeye ndio ana upako, yeye ndiye mtumishi wa kweli, kwamba wewe hauwezi kufanya lolote. Eti Mungu hajakupa karama hiyo, eti Mungu hawezi kutumia katika viwango vile, eti Mungu hawezi kuinua kwa viwango vile. Huo ni ushetani na upumbavu. Hawa ni watumishi wa shetani. Mungu hata jiwe jiwe, maana alisema nyie mkijifanya ni wagumu sana wa kumtukuza Mungu na kumtumikia. Anasema hata miti ile miti ile na mawe na vitu vingine visivyo hai anaweza kuvipa uzima na uhai, vikaanza kumtukuza yeye. Sasa wewe sembuse, wewe ambaye unaonekana kama sambusa, umekaa hapa tu macho unakodoa, wanakudanganya hawa manabii zenu. Hao nina upako, ninasema wamejaa majini, hawana mapepo, wana nguvu za kishetani. Na nikwambie wazi kwamba Yesu ambaye unamsikia kwa leo kila sehemu, japo anasema nakubariki kwa jina la Yesu, au anasema Yesu hapa na pale, sio kwamba anamtaja Yesu wa kweli. Maana Biblia inatuambia wazi kwamba watakuja mayesu wa ajabu, Makristo wengine wengi watakuja. Maana Yesu wa kweli anakuja kwako akikwambia wewe tubu dhambi, ishi katika nuru, uwe nuru wewe mwenyewe, uanze kushine, uanze kuangaza, kutoa nuru katika kwa wale ambao wako katika giza. Maana yeye alikuja ili kwamba atoe nuru. Sasa kwa yeyote anayempokea Yesu anafanyika kuwa nuru, na wewe utoe matendo au matunda ambayo ni ya nuru, ya nuru mpendwa. Lakini wengi wenu mnafuata ya dunia, asilimia zote Wakristo waliomzoea Mungu, walokole wapagani na wachungaji wao wapagani waliomzoea Mungu, taratibu za kwao wenyewe, wanajiundia ya kwao, miongozo ya kwao, taratibu za kwao, sheria za kwao, kanuni za kwao, waliomzoea Mungu. Ndio watakwambia Mungu haangalii mavazi. Ahaha. Kwa hiyo siku itafika siku hataanza kuvaa chupi uende kanisani. Si mnasema Mungu haangalii mavazi, shida iko wapi? Kwa hiyo hata ukienda uchi kanisani, acheni mpendwa, huo mwili wako ukisha kwisha kumpokea Yesu Kristo ni kitu kitakatifu. Sasa we kitakatifu, hekalu la Roho mpendwa, Roho Mtakatifu ni Mungu, maana alipo Roho wa Mungu na uwepo wa Mungu uko pale pale. Sasa wewe unasema oh, hakuvaa kwako sio nini? Utaona. Ndio maana uasherati, uzinzi kwenye makanisa umeongezeka. Wanawake wanasema mwanaume ataanza kutamani kivipi na kuwa hajaokoka. Wewe ndio hujaokoka wa kwanza, umejaa mapepo wewe, haujui kulitunza hekalu. Kazi tu kwenda kununua wigi la mchina huko, makope ya shetani, kucha za Lusifa, natembea tu macho unakodoa kodoa, eti mrembo. Mrembo gani? Mrembo ni mtu ambaye amewekewa vitu vya feki, hana original. No, maana mrembo wamemremba yule.
Kama vile ni kiremba hivi. Sasa wewe unaweka ya shetani original aliyoiweka Mungu. Eti mimi ni mweusi hivi, nataka nibadilishe niwe kama mzungu. Wajinga watu kama hawa. Na kanisani kwako mtu anakuambia urembo hauna shida, na shetani anaweka mambo yake, na wewe unasema tunatakasa. Unatakasa hata Mungu hauishi katika njia, hauishi na kufuata njia za Mungu, haujui hata kuomba, hata chakula unaweka mezani ni kama vile nguruwe, unaanza kula tu kama nguruwe, afu unasema tu utaombea wigi la Mchina ambalo unaenda pale wanabandika kichwani, unaondoka, unaanza kusikia kichwa kinabana kama vile kinataka kupasuka, macho yako yanaanza kuona matongo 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 kila siku, unalialia. Kwa nini? Kwa sababu ya hayo makope mnaweka feki, yale toa za original alizokupa Mungu. Makucha yako ukiangalia sasa hivi tafikiri ni kichuguu sehemu fulani, vya feki tu ndio mnakimbilia. Sasa mpendwa, acha kuishi maisha yale ya giza. Wewe umeshafanyika kuwa nuru, lazima watu wakuone katika original. Sasa huu Ukristo wa kufeki ndio unaleta shida katika maisha ya watu wengi. Hata wale ambao hawajaokoka wanashindwa kuokoka kwa sababu hawajaona tofauti kati ya wewe na wao. Amevaa wigi la Mchina, yani inatoka kichwani mpaka huku, na wewe umeenda kanisani na wigi lile lile. Mapepo yanawapagaa, yani mmejaa mapepo. Mtu akisema Yesu unaruka tu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, unaruka. Unaanza kujiuliza hii shida ilitoka wapi? Ulinunua mwenyewe, ulinunua kwenye saruni, wakakuwekea pale pale kwenye saruni, ukapeleka nyumbani wewe mwenyewe mpendwa. Na hii inachukua neema ya Mungu, yaani mpaka wewe ukinisikiliza kama nilivyosema, maana mna mazoea mazoea. Ndio maana siku za leo ukiangalia watakwambia wewe, hapana bwana, umekosea pale, sio hivyo. Mtume Paulo alipitiliza, sio vile, ilitakiwa iwe hivi. Na mimi siku ya leo nakwambia wazi kwamba usipoacha haya matendo ya giza, kama neno la Mungu lilivyosema, matendo, usipoacha kushirikiana na matendo yasiyozaa ya giza, pendwa, utaikosa mbingu. Haijalishi wewe unahudumu katika kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni nani, oh, sijui mwinjilisti, sijui mzee wa kanisa, usipoacha kumzoea Mungu, ukaacha kufuata njia na maelekezo na utaratibu na kanuni na amri na sheria za wanadamu na dini, baada yake ukafuata maandiko matakatifu hapa, nakwambia wazi, mbingu kwako itabakia kuwa ni historia. Hautaiona mbingu mpendwa, maana anasema haya matendo ya giza sisi, maana amesema kwamba ni aibu hata kuyasema. Hapa mstari wa 13 ile ile wa Efeso 5 anasema hivi: lakini yote yanayokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Kwa hiyo utaona kile ambacho hakijadhihirika mpendwa, kwamba sio nuru, na kilichodhihirika Kwamba kinachoonekana anasema ndio kinakuwa ni nuru, ni nuru mpendwa. Na hiyo inawezekana tu pale anasema kitu kinapokemewa, maana amesema hivi wazi kwamba lakini yote yaliyokemewa. Sasa watumishi wa leo hawakemei dhambi. Wewe ni jambazi uko kanisani, wewe ni mzinzi uko ndani ya kanisa. Na akasema kwamba yale yanayofanywa katika giza kwamba ni aibu hata kuyasema. Ndio neno la Mungu inasema pia mpendwa. Sasa watumishi hawakemei dhambi, yale yanayofanywa kwenye giza hawayakemei. Wameona sadaka tu ndio inawafikisha mbinguni. Na mimi nakwambia ukitoa sadaka tu, michango yote na nini vyote ukafanya, ukajenga na kanisa wewe binafsi. Maana watu wengi ndio wanajiona kwamba kumtumikia Mungu sana ni kujenga kanisa wewe kwa gharama zako mwenyewe, kwamba yani umemtumikia Mungu zaidi ya watu wengi wote. Au labda wewe umehubiri miaka 40 umekaa katika wokovu, lakini kisha ukiangalia imeshakuwa ni wokovu wa mazoea, mpaka unatoka kukemea dhambi, unahubiri tu mambo mengine. Na ndio maana dhambi leo zimejificha ndani ya makanisa, yaani kiasi kwamba hata shetani amekaa ndani ya makanisa. Asilimia zote hakuna kukemea, ni sadaka tu, michango tu, au msomeshe mtoto wa askofu tu, au msomeshe mjenge nyumba askofu tu, yaani mambo kama haya tu. Kwa hiyo dhambi sasa hivi imekuwa ni kitu kisichoonekana, maana hakikemewi na watu wameshajiona ni watakatifu. Na ndio maana ukimgusa tu anakuambia wewe usijionyeshe kwamba wewe umeokoka sana kuliko wengine. Unaambia mambo ya wiki, wewe usitudanganye nini? Nimesoma na mimi Biblia. Ni kipindi sijasoma chuo cha Biblia na mimi nilikuwa hivyo hivyo. Unaona mazoea, yani kile ambacho nikiona ni giza. Na shetani, wapendwa, sio binamu yenu. Aniamini mpendwa, kuanzia leo utaacha kufuata maagizo na maelekezo na ushauri wa kisomi katika hali ya kimwili ambayo ni ya wanadamu au njia za shetani. Anapokuambia wewe fanya uzinzi au fanya hivi, mwasi Mungu ndio utabarikiwa. Pendwa, kuanzia leo mkabidhi Yesu maisha yako na acha kuishi na kufuata matendo ya giza, bali mfuate Yesu Kristo na uishi ndani ya Yesu Kristo siku zote mpendwa, ukifuata njia zake na kutii amri zake na sio ya wanadamu. Pendwa, niamini kwamba umebarikiwa kupokea neno hili katika siku ya leo. Na kama wewe hauja subscribe, kwa hiyo sasa nakushauri uweze kufanya hivyo ili kwamba tuwe familia moja na tuende pamoja, tuongozane katika safari hii ya kwenda mbinguni. Cha muhimu sana kuliko yote, wewe ni kuwa mfuasi wa Yesu Kristo na kuendelea kupata chakula sahihi cha kiroho hapa hapa katika ufalme wa nuru na utakatifu. Mpendwa, ubarikiwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amina.